To the final part of our series, Jailed Juveniles. Just what would make a teenager kill his own parent? Wilson Mburu now brings you the story of the boy who is serving time for murdering his biological father.
March 25th, 2013, Huruma Village, Naivasha. A 15-year-old boy is taken into custody after allegedly killing his father over a radio. Let's call him Joseph Obura, but it's not his real name. He's tried and sentenced to 3 years at a Borstal institution, in this case, Shikusa in Kakamega. Obura says on that fateful Saturday afternoon, his mother had instructed him to go fetch water from the neighbor's house. When returned, he had a case to answer.
Kurudi nyumbani nikakaa sasa, nilikuwa natengeneza chakula ndio tutakula. Tukakaa, mama akakuja. Kuingia kwa nyumba yenye alikuwa ameweka pombe yake tu.
Pombe
Pombe yenye anauzanga. Sasa mimi kukuja nikakaa, akakuja akauliza hii pombe yenye niliacha yuko hivi yuko yote.
He insists his father was the culprit, but the father did not take the accusations kindly.
Kwenda kumuona amelewa, akamwambia hii pombe umekunywa. Na inaonekana ni wewe tu umekunywa, hakuna mtu mwingine. Nikamwambia umuulize tu yeye. Sasa mimi nilisikia nikimwambia tu muulize yeye, akasema ati wakagombanisha ati ili wapigane.
Obura's relatives in Huruma maintain the relationship with his father was cordial until this specific incident.
Musa alikuwa anampenda kuliko wengine. Hajaikosana kutoka zamani.
She says the two argued over the volume of the radio, but adds that the boy had no intention of killing his father.
Siku hiyo vile Musa alikanyaga na kuambia mtoto akimbiza choo, ndio alisirika. Akarusa, akaona kama atamrusa tu uchunge hizi, akakuta ameua. Alimrusa tu kama mchezo tu, na sisi tu kuona kama mtu ameenda huko kwa shamba. Mtu vile walikimbia hivi tukafikiri wataenda kuzunguka wakuje pande hii. Watu wakatoka, ai watu wamekaa aje? Walipoangalia Musa anakaa wa shamba hivi. Musa amekufa.
Obura, however, insists that he was just trying to defend himself.
Kwa sababu ati nasema ati ni yeye, hataki niseme ati ni yeye. Na ni yeye tu ndiye alikuwa nyumbani, hataki niseme ni yeye, anataka sasa niseme, sasa nikashindwa nataka niseme nani kama si yeye, na hakuna mwingine alikuwa na hiyo kifunguo.
Mama yako alisema nini?
Sasa mama alinyamaza tu, akachukua hiyo pombe akaenda kuweka nyumba nyingine. Venye alienda kuweka nyumba nyingine, ndio sasa na mimi nikajitoa nikaenda kwa nyumba. Na sasa yeye akaingia kwa nyumba na hasira, akaenda kuleta chuma ndio anipiga nayo.
At Shikusa, he took up masonry and went through counseling to help him better manage his anger.
Nafeel tu mbaya kwa sababu sasa mimi niliona tu hiyo hasira yangu yenyewe ilileta hasara sasa.
Unaona ni kama umekuwa umerekebisha hiyo kuwa na hasira kubwa hiyo.
Hiyo nimerekebisha. Nikirudi nyumbani nitaenda kukaa vizuri.
Obura says he has asked for forgiveness for what he did.
Aliomba msamaha. Aliomba msamaha hata akasema nisamee. Nikamwambia mimi sina ubaya, lakini kama ukijua siku hilo unapita hivi kumkongo ukiacha tu. Lakini akasema nilikosea, lakini nisamee.
And now, he has to contend with his impending return to the society after he has paid his dues. Will the society accept him back? Wilson Mburu for KTN's Jailed Juvenile Series.
Breakfast, come back,